Wapinzani wa hadhi maalum, I got news for you. Kutoa maoni sio maana yake kupeleka pingamizi. Pingamizi zenu hazitasaidia chochote, kwa sababu kwanza hazina msingi. Tukiangalia zile za yule profesa ni kichekesho, anataka tu tuwe na dola 300,000 alafu tusipewe ardhi vijijini na tufungue viwanda vidogo vidogo. Yeye kuweza, labda yeye mwenzetu anawajua wana diaspora ambao walipata advantages enzi zile za uhuru na sasa hivi wako nje, wanaweza kuja na hizo dola 300,000 walizosema. Sisi tunakwenda Bongo na dola 300, lakini hizo hizo kwa wingi wetu ndio zinafikisha hayo mamilioni ya remittance ambayo yanaingia Tanzania. Alafu vile vile sisi tunaenda kulima vijijini, hizi mia mia zetu ndio zitaendeleza ukulima mdogo mdogo ambayo yeye profesa alisema kwamba ndio unaojenga nchi. Alafu vile vile ningependa kumkumbusha kitu kimoja. Sisi huku nje tuna watoto wamezaliwa huku, lakini kwao asili yao ni Tanzania, kama ambavyo yeye amezaliwa Tanzania lakini asili yake ni Asia. Yaani tukifata ule ushauri wa Bob Marley, sisi tukiamua bwana, haya mambo ya nje yametushinda, tunaamua kurudi nyumbani kama babu zetu ancestors, tunarudi Tanzania. Yeye akirudi kwa mababu zake ancestors, ataondoka Tanzania. Kwa hiyo ajipime hapo kabla ya kutuwekea masharti ya ovyo aliyoyafikiria kutuwekea kwa kutuona sisi ni wageni. Alafu kuna hao wenzetu wa DICOTA. Kwanza katika wao kuna ambao majina yao yako mahakamani kugombea uraia pacha. Sasa sijui walikuwaje champion wa hadhi maalum. Pingamizi walizoziweka hazina maana. Wamedai madaraka ya kamishna yapunguzwe au sijui yanyang'anywe, lakini hawajui kama kamishna huyo ndo anashughulika na pasipoti na wala hajatoa mbadala wa kamishna awe nani. Wamechukua sheria za kanuni za uhamiaji za kwenye pasipoti na kwenye uwekezaji. Ikitokea kwamba mtu labda mwekezaji amefutiwa uwekezaji, wamechukua hizo kanuni, wanasema mbona hazimo kwenye hadhi maalum. Wanashindwa kuelewa kwamba kanuni huwa haziwekwi kwenye haziambatanishi na miswada inapopelekwa bungeni. Walichotakiwa kufanya ni kuwasiliana na wizara waambiwe kwamba itakuwaje, lakini wao wamekurupuka kama vile wamekula ugali kabla hawajapewa mboga, alafu wamepiga makelele kwamba wamepewa ugali bila mboga. Kingine wamesema hawataki rufani ishie kwa waziri ikitoka kwa kamishna. Wanashindwa kuelewa kwamba kitu kikipelekwa kwa waziri ina maana kwamba hakutakuwa na kesi nyingi za watu kufutiwa hadhi maalum, lakini ikipelekwa mahakamani ndio kama unavyojua tena, kila siku watu watakuwa wanaamkia mahakamani wamefutiwa hadhi maalum. Common sense, yani wanachoshindwa hawana common sense, vitu viko wazi kabisa. Kimsingi hawana point. Na cha hovyo kabisa ambacho mpaka mimi nashindwa kukielewa, hawa watu kweli wako serious, ni pale waliposhindwa kuelewa kwamba hadhi maalum imetolewa bila ya ukomo. Iko kama passport ile Tanzanite card una renew after 10 years kama passport, lakini hakuna ukomo wa kurenew, which means utakuwa una renew for life. Ikiwa ni mikataba, ikiwa ni kitambulisho kikitolewa kwa staili hiyo, maana yake ni kwamba hakina mwisho, una renew. Na renew ni kwa sababu cheti kinaweza kadi inaweza kubadilishwa ikatolewa design mpya, wanaweza kwa sababu watu wana age wanabadilika, Mtoto anakuwa mtu mzima, mtu mzima anakuwa mzee, na vile vile wanaweza kujua kama mtu amekufa au yuko hai. Kwa hiyo ndio maana ile kadi inapewa muda, ni kitambulisho cha picha. Sasa wao kwa kutokuelewa wamesema hadhi maalum itakuwa na ukomo, na wakaomba wapendekeze wao miaka 33, wakifikiria kwamba miaka 33 labda umiliki wa ardhi nao ni miaka 33, angalau waoanishe hapo umiliki wa ardhi na ukomo wa hadhi maalum. Kwa hiyo wanatufanya tuwekewe ukomo kama madai yao yatasikilizwa. Kwanza sijui nani aliwaambia kwamba kila mtu ataenda kununua ardhi kule. They don't make any sense. Nashangaza kwamba wamewalipa watu sijui hela ngapi hizo walizosema, sijui milioni 20. Kimsingi hawana mpango wote, aidha wanataka kupigana tu hela au hawajui wanachokifanya, na all in all wanatutilia kiwingu. Kwanza hatujawaomba wafanye hiyo kazi. At this point tunaomba waiache serikali ifanye kazi yake, hadhi maalum iendelee kama ilivyopangwa, na hizi purukushani zao, they need to pump on their brakes at least. Okay, that's all I have to say right now. I had to come this far up in the sky to deliver ujumbe kwao.
DICOTA au DICOTA, vyovyote mnavyojiita, I got news for you.
Hadhi maalum iendelee, kazi iendelee.
Kwanza tunajua katika nyinyi kuna ambao mlikwenda mahakamani kudai uraia pacha. Sasa acheni serikali ifanye kazi yake, kwa sababu mnachofanya mnatuharibia. Tumepewa hadhi maalum isiyo na ukomo, nyinyi na maloya wenu mmeenda kufanya vitu vya ajabu, mnaomba hadhi maalum ya miaka 33. Yaani mnashindwa kuelewa kwamba kitu kikiwa renewable bila ya kuwa na muda maalum kama miaka 20 au 15, umeambiwa tu renew, kiko hivyo for life. Mmeenda mmekorofisha, hamjui kanuni za sheria, badala ya kuziuliza mmesema sheria haina kanuni. Mnataka mahakama iwe badala ya waziri. Hivi hamtumii akili tu kwamba kitu kikienda kwa waziri ina maana hizo kesi zitakuwa chache, kikienda mahakamani itakuwa kila siku tunaamkia mahakamani. Anyway, all in all, hawa maloya wenu kutoa maoni sio lazima iwe pingamizi, pengine wanajua au hawajui, yote mamoja, kwa sababu bottom line mnatuharibia badala ya kutengeneza. All I can say is let it go, let it go. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Okay, wacheni serikali ifanye kazi yake. I hope tumeelewana. I hope tumeelewana. Let it go, hadhi maalum iendelee. Imebidi nije juu ya mawingu ili niwaambie hichi kitu mpaka muelewe, kwa sababu shida kweli kweli. All right, let it go, let it go, let it go. DICOTA, DICOTA. Hadhi maalum iendelee, kazi iendelee, na tunaishukuru sana serikali ya Tanzania. Big up kwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa kutuidhinishia sisi hadhi maalum, na vile vile hoja za Profesa Shivji hazina mpango, zipuuzwe kwa sababu zikikubaliwa hakuna mtu atachukua hiyo hadhi maalum. Kimsingi tutakuwa sawa tuna tulivyo sasa hivi, hatuna hizo dola 300,000, labda kama yeye anawajua madiaspora wake ambao wanazo hizo dola 300,000. In fact we will be better off bila hadhi maalum kuliko kumsikiliza hizo hoja zilizotolewa na Professor Shivji. Again, kazi iendelee, hadhi maalum all the way.
DICOTA au DICOTA, DICOTA na maloya wenu, acheni kuzingua. Wapishi wengi huharibu mchuzi. Tumepewa hadhi maalum for life. Nyie kwa kutokujua au sijui kwa kuzugwa tu na maloya wenu, mmeenda kuomba hadhi maalum ya miaka 33. That's not acceptable. Let it go. Wacheni serikali ifanye kazi yake, na zile hoja za Profesa Shivji na zenyewe nazo ni za kupuuzwa, kwa sababu kama zikisikilizwa hakuna mtu atachukua hiyo hadhi maalum.
All in all, hadhi maalum imetimia, haina matatizo yoyote. Watu wameifanyia kazi kwa zaidi ya miaka 3. Kinachoendelea sasa hivi tusubiri, hopefully mwezi ujao tuanze kuchukua kadi zetu. Mambo yako vizuri kweli kweli, mambo buru buru. Big up kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu kwa kusimamia hili jambo na wote wizarani huko waliolichangamkia mpaka tumepata hadhi maalum. Tuwe na shukrani. Hizi jeuri zenu, kwani isingetolewa hii hadhi maalum mngebaki na nini? I understand, do the right thing. Hadhi maalum all the way, hadhi maalum all the way, kazi iendelee.